Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Ustaz Juma na Musoma yamekuwa ni mengi sana baada ya Ustaz Juma na Musoma kuwa ameshusha bonge la gazeti kwa Anjella kwamba bwana Anjella right kama atatoka kwa Harmonize basi ajiandae kupotea, kwa sababu moja, hana shukurani, lakini pili, hana sura ya kusaidiwa na mtu, kwa sababu eti sasa hivi mabosi wanaowasaidia watoto wa kike wanawasaidia kutokana na sura zao ili baadaye waanze kutoka nao kimapenzi, walipize pesa zao mdogo mdogo kupitia mahusiano. Hayo ni mawazo, ni maoni ya Ustaz Juma na Musoma. So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya hizo kauli mbalimbali kutoka kwa Ustaz Juma na Musoma kuwa amezileta kwenye mitandao ya kijamii. Amemposti Anjella katika mwonekano mzuri kweli kweli, alafu nakuja kusema kwamba huyu binti atateseka sana. Sisi tunaojua mziki kabla yake, siku zote hivi vitoto vikishapata ustaa vinaona vinaweza kutoboa bila bosi wake aliyetoa msaada. Anasema kwamba wangapi wamepotea kwa kufuata maneno ya mashabiki wakijua kuwa watatoboa, lakini leo wamepotea. Muulizeni PNC ambaye aliyakoroga mwenyewe. PNC huyu alikuwa ni kijana wake aliyekuwa mikononi mwake, alikuwa na manage. So anasema muulizeni PNC ambaye aliyakoroga mwenyewe baada ya kuwasikiliza mashabiki zake. Saa hii yupo wapi? Dada Anjella, walai na kuonea huruma sana. Sasa kwamba na kuonea huruma sana. Umekuja KONDEGANG ukiwa hujulikani na yeyote yule. Sasa umeota makucha, unajua kuongea na kujiliza machozi ya kinafiki, na uhakika kabisa bila Harmonize kutumia pesa zake tusinge kufahamu hata kidogo wewe. Yaani wewe ni mtu ambaye umetolewa kwenye pasipojulikana ukawa sehemu ya kujulikana. Sasa unaanza kuonesha makucha. Sasa tutaona mwisho wako. Walai na kuomba uone hii posti, utakuja kunikumbuka na utakapopotea na hautojulikana popote pale. Huko kwingine wanataka msanii wa kike mwenye mvuto wa sura nzuri kusudi wajilipizie pesa zao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa wewe je? Anasema utasubiri sana. So hayo ilikuwa ni ujumbe wa Ustaz Juma na Musoma, ambapo komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba acha kujizima data we mzee Shuba mate wewe. Kwani huyo mumeo Harmonize alipoondoka akapiga makelele mji mzima huu ilikuwaje? Anasema kwamba unamkingia kifua kwa kuwa wewe ndio bosi wako. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba yule PNC kwa sababu ya njaa zake tu kali alikuwa mtumwa wako. Anjella hana njaa hiyo. Wacha ufala wewe Ustaz Juma na Musoma. Kwamba bwana PNC alikuwa mtumwa wa Ustaz Juma na Musoma kwa sababu ya njaa. Lakini Anjella hana njaa. Akaja akasema we mzee mnafiki sana wewe. Yaani hakuna mtu anakukubali. Kwani Harmonize alikuwa anamfahamu pasipo Diamond Platnumz? Ulikuwa unamfahamu pasipo Diamond Platnumz? Ila mbona alipotoka WCB na kujitegemea, ila mbona alitoka WCB na kujitegemea safi tu. Huo ni umama, wacha uchonganishi. Usijifanye we ni mwema sana wa maisha, wamesha kushinda wewe. Yakaja akasema kwamba Ustaz Juma na Musoma, tatizo huyu binti anawasikiliza sana wanafiki wa pembeni, ila akishatoka KONDEGANG hawatamjali tena, bali watampoteza. Anasema kwamba haya kazi kwake, sisi mashabiki tuko hapa hapa. Tutamkumbusha tu. Yakaja pia akasema kwamba ubinadamu ni kazi sana brother Ustaz Juma na Musoma, we muache tu, ataenda kulima mapea Lushoto huko muda si mrefu. Msichana nimemchukia huyu, kuna watu wanaimba yeye akasome, lakini bado hawasikiki, asubiri aone. Yaba mwingine akaja akasema kwamba tunaomba na kusisitiza lifanyie kazi la kuosha meno kwa ajili ya mazingira ya mdomo wako kutotoa harufu. Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma inabidi asafishe meno yake du. Watu ni wagomvi. Yakaja akasema kwa hiyo huyu Harmonize na yeye alivyotoka kwa Mondi alikuwa ameota makucha, alikosea kutoka. Yakaja akasema oya, Harmonize, Ustaz Juma namsoma kumbe Ustaz Juma namsoma. Hii ni mida ya kazi Kitale. Ustaz Juma namsoma maongea ukweli. Okay. Hapa mwingine akaja akasema kwamba tumekuelewa sana we Mjita, ila ukumbuke na kwenu Bukima na maisha ya wazazi wako yalivyo huko vijijini. Ya kwako pia tunayo sisi, tunayajua mengi tu, lakini tumekaa kimya. So huyu hapa naona ameanza kumuumbua Ustaz Juma na Musoma kwamba ni Mjita mtu wa Bukima, sijui Bukima. Anasema kwamba pia akumbuke wazazi wake huko vijijini wanavyoteseka na maisha. Yakaja akasema anasemaje? Anasema kwamba hivi hamjiulizi kwamba sio yeye tu katoka, ina maana kuna shida, ndo maana wanatoka, na kutoka kuna sababu zake. Hata huyo Harmonize si alitoka Wasafi, mnajua alitoka kwa nini? Hebu mwacheni bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema huko kwingine wapi, si ulisema ni mbaya pia, mbona kila kitu hata ambacho Mondi hausiki unafosi hausike? Kwanza ANJELLA hajatoka yeye lebo ndo imevunja mkataba naye. Sasa shida iko wapi? Mbona mnamtupia lawama? Na of course, yani mi sielewi kwa nini watu wengi wanamlaumu ANJELLA wakati Harmonize ndo kavunja mkataba naye. Ustaz Juma anasema hakupaswa kumlaumu ANJELLA, alipaswa mlaumu bosi wake ambaye ni Harmonize kuwa bwana wai amevunja mkataba na dogo. Unaona bwana wai kavunja mkataba na sister pasipo kufikia au kutimiza yale ahadi ambayo aliweza kumpatia kama kumtibu miguu na nini. Unaona bwana, lakini ndio hivyo. Weka sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.